Moja kati ya stori kubwa muda huu hapa ni stori ambayo inahusu Tanzania ambayo imeingia kwenye mzozo wa madai ya shilingi trilioni 3.2 na kampuni ya gesi. Nimeona kupitia pia Mwananchi wameposti kwamba kampuni ya Aura Energy Group Inc iliyoorodheshwa katika soko la hisa la Toronto ikitokea visiwa vya Virgin ya Uingereza imewasilisha madai ya dola bilioni 1.2 za Kimarekani sawa na shilingi trilioni 3.2 dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Shirika la Maendeleo la Petrol Tanzania TPDC. Unaambiwa hatua hii ya kisheria ya Orca inayomilikiwa na kampuni ya Pan African Energy Tanzania PAET na Pan African Energy Corporation Mauritius PAEM imeelezwa kwamba kampuni hiyo inatokana na madai ya ukiukwaji wa majukumu ya mkataba na uwekezaji. Kwa mujibu wa taarifa wa vyombo vya habari iliyotolewa katika mitandao ya kijamii, hiyo ni madai ya ukiukwaji wa mkataba wa uwekezaji wa Mauritius Tanzania BIT PSA Production Sharing Agreement pamoja na GA Gas Agreement. Akizungumza na gazeti dada la Citizen jana, wakili mkuu wa serikali Dr. Boniface Luhende amekiri kupokea notisi kuhusu mgogoro huo kutokana na kampuni ya Orca kama inavyotakiwa na utaratibu wa ICSID. Pande zote mbili zina muda wa miezi 6 na kuruhusisha swala hilo. Kama ikishindikana, ndipo taratibu za kesi zitakapoanza. Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga alipotafutwa na Mwananchi alisema serikali iko katika majadiliano na kampuni hiyo. Kwa hiyo Tanzania tayari imeingia kwenye mzozo dhidi ya madai ya shilingi trilioni 3.2 na kampuni ya gesi. Nataka nikusomee baadhi ya comment za wadau usikie wanasemaje juu ya madai haya na namna ambavyo Tanzania sasa imeanza kuingia kwenye madeni. Hao wote wanaodai ni wabongo, hakuna wazungu hapo, ni mchongo wa pesa tu. Anasema kumekucha. Hizo ndio sera za majizi ya CCM, hizo kuuza nchi kwa mikataba mibovu kuliko chochote. Anasema mambo ya jiwe hayo, alikuwa anaonekana shujaa kwa kuvunja mikataba waliosaini wao wenyewe. Inasikitisha sana kuona haya mapesa ni Watanzania wote na vyama vyote watazilipa kwa uzembe wa kikundi kidogo tu chenye mamlaka kinachoitwa serikali. Anasema wanaoona dezo kwa kuwa sasa hizi ni mseleleko. Chagueni Wazaramo kadhaa wakazozane hapo, tuna rasilimali watu sisi. Anasema huku kuvunja mikataba kunako igharimu taifa pesa nyingi, naona kuna watu watafaidika nalo, ni si bure. Anasema ni huzuni kwa kweli. Anasema aisee, hivi huyu mama anaipenda hii nchi kweli? Kwa nini hizi kesi sasa hivi ni nyingi na kila siku tunawalipa, na kwa nini tunakubali kusaini mkataba mbovu kama huu? Au ni aina ya wapigaji kwa sasa? Inauma sana. Anasema na hii utaisikia tunashindwa. Anasema mimi nasemaga wazungu sio marafiki zetu, hamsikie haya. Ona sasa, endeleeni kujikobeleza. Anasema tayari yale yale yashaanza kurudi na tutalipa. Anasema na utasikia tumeidhinishwa kesi tunatakiwa kulipa. Anasema rasilimali zetu zinatuadhibu badala ziwe neema, zimekuwa mwiba mkali kwa sababu tu kuna watu wamepewa dhamana wameshindwa kutimiza majukumu yao, pengine kwa kukosa uzalendo. Anasema mikataba ya kipumbavu inayoandaliwa kwa makusudi yenye nia ya kuitia serikali ya sala. Nchi hii inahitaji rais kama Magufuli ndio iachane na upumbavu huu. Anasema basi muweke sawa majadiliano hayo na muafikiano kwa umakini kwa maslahi ya nchi. Mama Tanzania, msiruhusu kufika mahakamani kwa sababu lazima mkashindwe na mlipe uzi trilioni za pesa. Malizaneni na hao nje ya mahakama haraka. Anasema ukitaka kupata taarifa za niliwahi kusema watendaji wetu wa serikali wanaosimamia hiyo mikataba kuwa wanafanya makusudi ili serikali ingie hasara, huku wao wakiwa wamehaidiwa kulipwa na hao wanaolipwaga na serikali. Ndio maana kesi nyingi za madai serikali huwa inashindwa, wanajifelisha makusudi. Kwa hiyo ni vyema mikataba yote mikubwa ni bora ipite kwa rais mwenyewe, aweke saini mwenyewe na timu yake, Nyingine huko Ikulu kuliko mawaziri, mikataba wakuu wanasheria na serikali. Hivyo ni bora vyote vipite kwa rais tu, maana angalau rais ana uchungu na nchi kuliko hawa watendaji wote wa nchi. Afu akamtagi hapo Samia Suluhu Hassan. Huyu anasema tayari kumekucha, haya wapewe. Anasema Tanzania ni nchi ya hovyo sana. Anasema Tanzania nchi yangu, CCM oye, mama mitano tena, ila viongozi wetu nao sometimes inakuwaje se. Anasema da, hii nchi viongozi wetu wanatupeleka kwenye matatizo haya kwa makusudi ili wapate vyao. Hizi mambo haziishi tu. Trilioni 3.2 mama we. Anasema kuruhusisha maana yake kulipa nje ya mahakama, tofauti ndogo sana kwenye maumivu. Anasema jamani, tukisema CCM inazingua mtuelewe. Anasema kimeumana. Anasema mnakaa kujadili anasema do we must stand strong about this shit. Tutalipa kodi sana na tozo, lakini zitaenda kulipa mambo ya hovyo. Anasema inaweza kuwa ni sarakasi, ukute pesa nyingi itarudi nchini kwenye mifuko ya kijanja, akili kumkichwa. Anasema naisubiria. Anasema hii mikataba mnayoingia kuweni makini, mnatuumiza sana sisi wanyonge. Anasema mbona kila siku tunalipa madeni, yani mikataba shida nini? Anasema shamba la bibi. Anasema kimenuka tena. Anasema mama anaupiga mwingi sana. Anasema nchi hii, implementation of this contract always needs different and unique eyes. ICSID is always not in our favor. Hence, attribution is higher, encourages for final saga amicably. All the best CG in handling the matters of public interest. Jamaa amecomment hivyo, anasema wananchi endeleeni kuwa kunguni wa CCM. Anasema mpaka tuteme moto, wameshaanza mambo yao nje ya habari. Anasema kwa nini tumekuwa tunaingia migogoro ya kila kukicha na wawekezaji? Watu wanaingia mikataba mibovu kila siku na wao ndio wakiukwaji wa sheria za hiyo mikataba. Anasema utasikia tumeshindwa kesi hii, kesi nayo tutalipa hizi hela. Yaani hizi mambo za kufunguliwa kesi na makampuni ya kigeni kutoboa huwa ni ngumu sana. Nchi ina madeni na ina kesi, yani full matatizo. Ungewatagi hapa tu didi nao. Anasema CCM oye, tuna imani na mama. Anasema Mathayo inasema bali hivi, anasema bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki ya hayo mengine yote nayoyaomba mtazidishiwa. Sema tunamshukuru sana Samia kwa kutuingiza kwenye mzozo. Asante sana. Sawa bana, hizo ni baadhi ya comment za wadau juu ya hiki ambacho nimeona. Pia gazeti la Mwananchi limeposti kwamba Tanzania yaingia mzozo wa madai ya shilingi trilioni 3.2 za kampuni ya gesi. What's your comment? Tuachie hapo, usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.